Karibu kwenye huduma ya Reality of Christ ambayo inaongozwa na mtumishi wa Mungu Sanbela Kiando kwa mafundisho ya neno la Mungu
Na ukiangalia vizuri Biblia yako, mlango wa kwanza, Mungu anatoa mamlaka juu ya vitu vilivyoko duniani.
na maombezi kila siku ya Jumatatu saa 12 jioni na siku ya Jumatano maombezi ya mmoja mmoja kuanzia saa 12 jioni. Siku ya Jumamosi kuanzia saa 9 hadi saa 12. Tumemwona Mungu akiponya, akifungua na kufanya makubwa kwenye maisha ya watu. Karibuni sana. Mahali ni Sinza Mori, mkabala na ofisi za TAMWA. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0657173322. Pia unaweza ukatembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, Twitter na YouTube kwa jina la Reality of Christ Ministry.
Asante kwa kusubscribe akaunti yetu ya Chomoza TV. Mungu akubariki sana. Lakini ni wasaa mzuri sasa wa kuendelea na mtumishi wa Mungu Sanbela. Karibu sana.
Asante sana.
Habari ya wiki iliyopita?
Sasa tunamshukuru Mungu sana, sijui za Pasaka.
Za Pasaka ni njema, lakini nina salamu zako. Kuna baba mmoja amesema anabarikiwa sana na unapofundisha. Anasema kati ya watumishi ambao wanafundisha taratibu na Mungu amekupa neema ya kufundisha na watu kuelewa, akasema wewe amekuelewa zaidi.
Amina, tunamshukuru Mungu.
Aliomba tu nisitaje jina lake.
Amina.
Amina.
Leo tunataka tuzungumze kidogo kuhusiana na uhuru wa kifedha, shekeli.
Shekeli.
Kuhusiana na shekeli. Maana shekeli imekuwa senta ya kila jambo. Ili tuweze kufanikiwa kwenye maisha, lazima tuweze kujua namna gani neno la Mungu linasema kwenye habari ya shekeli. Lakini pia kama kuna sehemu ambapo shetani amekuwa akiattack sana ni kwenye eneo la fedha. Kwa sababu ukibanwa kwenye eneo la fedha, hamna kitu kinasogea. Na nakumbuka siku moja nilienda kuhubiri kanisa moja, walikuwa wanafanya harambee ya ujenzi. Sasa wakati wanafanya hiyo harambee ya ujenzi, iliitwa kama mhubiri, watu wakawa na pledge 200,000, 300,000, laki ngapi, kila kipledge mchungaji anasema wapigie makofi, unapiga makofi. Sasa akasimama baba mmoja akasema mimi natoa mabati 45. Mchungaji akasema pigeni makofi, watu wakapiga makofi makofi. Akasema bado bado bado, nataka na hela zote ambazo zitabakia kwenye ujenzi nitamalizia mimi mwenyewe. Mchungaji akasema tusimame tumuombe. Kwa hiyo unaweza kaona jamaa alipokea shekeli, alipokea maombi sio kwa sababu anampenda Mungu sana, yaani kwa sababu ya mzigo aliokuwa nao.
Kwa sababu mzigo alikuwa nao.
Jawabu, mzigo ni jawabu, mzigo ni jawabu la mambo yote.
Nini? Wazfa.
Ah.
Kwa hiyo tuangalie kwenye neno la Mungu, Biblia inasemaje? Nitaanza na kitabu cha Mhubiri mlango wa 10 mstari wa 19.
Mm.
Biblia inasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko, na divai huyafurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote.
Mm. Mm.
Umeona, anasema karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai hufurahisha maisha.
Mm. Mm.
Sasa hiyo karamu kama hakuna fedha hamna kicheko.
Ah.
Sasa wewe ni MC.
Ah, sisi tuna bageni sana.
Ukikuta tu kwanza kwenye sherehe soda hazijapita round ya kwanza na pili, hata kwambia watu wapige vigelegele hawapigi. Kwa sababu hawajafurahishwa bado. Lakini anasema fedha ni jawabu la mambo yote. Lakini pia mstari wa mlango wa 10 mstari wa 20 anasema usimlaani mfalme la hata katika wazo lako, wala usiwalaani wakwasi.
Mm.
Biblia ya Kiswahili imesema wakwasi. Biblia ya Kiingereza nitaelezea maana yake. Anasema chumbani mwako, kwa kuwa ndege wa anga ataichukua sauti na mwenye mabawa ataitoa habari yake.
Mm.
Ona Biblia ya Kiingereza inasema. Biblia ya Kiingereza inasema do not curse the king even in your thought.
Mm.
Do not curse the rich even in your bedroom.
Mm.
For a bird of the air may carry your voice and the bird will fly may tell the matter.
Hatari.
Kwamba ukimlaani tajiri hata kwa siri, yani hata ndege watachukua yale maneno wakayapeleka.
Eh, eh.
Hiyo ni nguvu ya watu wenye hela.
Hatari sana.
Ukiona hela,
Hata ndege
Hata ndege
hata ndege tu atafanya
umewaajiri by default.
waajiri.
Yaani hata ndege tu watatoa siri zako. Kwa hiyo mtu tajiri anatakiwa kuheshimika. That's what the Bible say. Kwa hiyo hatuwezi kuepuka hili swala, na lazima tufike sehemu tujue kwamba umaskini sio utakatifu.
Eh?
Umaskini sio yani kwamba nikiwa maskini at least nitaingia mbinguni, au kwamba fedha ni za hapa duniani, lakini bado tuko hapa hapa duniani.
Tunahusianisha.
Kwa as long as tuko hapa, tule mema ya nchi.
Tuzike.
Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Mema nchi.
Mema ya nchi ndo haya haya, kuendesha magari, kufanya nini. Ukisipoendesha gari duniani, mbinguni ukiendesha unagonga malaika. Kwa mema yote ya nchi lazima tuyatumie tukiwa hapa hapa duniani. Sasa leo nataka tuwe na case study moja ambayo ndio itatuongoza kwenye kujifunza hivi vitu vyote na namna ambavyo shetani amekuwa akicheza na maisha ya watu kuhakikisha hawasogei kwenye hili eneo la uchumi. Na nitasoma kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, nitasoma mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha. Ili neno la kwanza ni muhimu sana. Kisha wana wa manabii, maanake walikuwa kwenye chuo cha unabii. Kwa unaweza kuona spiritual status yao tayari wanaelewa mambo ya kiroho. Anasema kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordan twakuomba, tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusii uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordan wakakata miti. Lakini mmoja wao alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali. Akakata kijiti, akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Akasema, kiokote. Basi akanyosha mkono wake akakitwaa. Ni story ambayo tumeisoma mara nyingi sana, lakini nataka tuone Mungu leo atatupitisha kwenye engo gani. Na ni story nzuri sana ambayo inaweza katuonyesha kwamba siku zote shetani kitu ambacho hapendi tufanye au hapendi kukiona ni sisi kuongezeka.
Okay.
Multiplication kwenye eneo lolote la maisha ndicho shetani anachopingana nacho. Ukiwa jinsi ulivyo wala hana shida na wewe, lakini ukifikiria tu kujiongeza kwenye eneo la kipato, ukianza kuchukua hatua ya kufungua kampuni, ukianza kuchukua hatua yoyote ya kusogea mbele zaidi, ndipo hapo anakuwa interest. Sasa tukisoma kwenye Biblia hapa tunasoma kwamba hawa walikuwa ni wana wa manabii, na hawa wana wa manabii walikuwa, hilo eneo walilokuwepo lilikuwa ni dogo, kwa hiyo wakawa wana mpango wa kujiongeza. Kwa hiyo wakamwambia mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa ni Elisha, wakamwambia sasa sisi tuna mpango wa kuongeza sehemu ambayo tunatakiwa kuishi. Kwa kitu ambacho tunakuomba, tunaomba uturuhusu twende. Elisha ndio ombi la kwanza ambalo alisema. Elisha akamwambia haina shida, nendeni mkakate miti mjenge. Wakati wanamwambia, hawakumwambia kwanza kumwomba waende naye. Kitu cha kwanza walimuomba tu ruhusa waende. Na Elisha hakuona shida, akawaruhusu waende. Kumbuka hawa watu wanachoenda kukifanya, wanaenda kwenye new project. Wanaenda kwenye project ya kuongezeka. Wanaenda kujenga nyumba zingine ambazo zitawatosheleza wao. Lakini wameomba tu ruhusa, wanataka kwenda. Lakini wakiwa wanataka kuondoka, mmoja katikati wao akasema, kama unaturidhia, tunaomba tuende pamoja na wewe. Kwa nini yule mmoja, pamoja na kwamba walishapewa ruhusa na Elisha, kwa nini pamoja na kupewa ruhusa bado alikuwa anataka aende na Elisha?
Kwenye project yoyote, kwenye kitu chochote ambacho kinafanyika hapa duniani lazima kihusishe ulimwengu wa roho, na lazima kitahusisha pande zote, pande mbili. Wewe utachagua moja ipi unayotaka kuwa nayo. Ndio maana kuna watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa, lakini ana mganga wake. Kuna watu kabla hawajafungua duka wanaenda wanachinja mbuzi, jamaa anakuja pale anataja maneno yake, afu ndo anaanza biashara ya mbuzi. Kuna watu wakijenga nyumba wanamhitaji mchungaji kwanza afike kwenye ile nyumba, atoe baraka, iweke wakfu ile nyumba, aingie. Manake nini? Manake ni lazima uwe na spiritual leader atakaye kusaidia kwenye hiyo project ambayo unaianza. Sasa hawa nao, huyu mmoja wapo aliona no, tunakoenda huku lolote linaweza kutokea, lazima tuwe na kiongozi wa kiroho, na sisi mtu ambaye tunamhitaji ni nabii. Kwa pamoja na kwamba ametupa ruhusa, lakini lazima tuende naye.
Twende naye.
Sasa wewe fikiria, wewe Mungu huna, shetani huna, umekaa katikati ya frame nyingi pale Sinza, wa kulia kwako ana mganga, wa kushoto kwako ana mganga, umekaa tu pale kama mdoli, haiwezekani ukafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wale wote wana supernatural power. Kwa sababu na unajua mtu kwenda kwa mganga, mimi huwaga nasema hivi, mtu anapofikiria kumtumia mganga wa kienyeji it's not bad.
Mm.
Kwa sababu akilini mwake ameshagundua kwamba ili nifanikiwe kwenye hili lazima niunganishe na nguvu ya kiroho.
Mm. Mm.
Changamoto anachokikosea ni nguvu ya kiroho upande upi?
Ipi?
Ipi? Lakini ile tu kufikiria tu kwamba kuna nguvu ya ziada nahitaji ni sehemu kubwa sana ya huyu mtu kufunguka ufahamu wake.
Kuna nguvu ya ziada. Mm. Mm.
Sasa unaingia kwenye kampuni au unaingia kazini au unaingia kwenye ushindani wa kibiashara na unakutana na watu wenye hiyo knowledge ambao wanajua kwamba ili washinde zile tenda wanahitaji supernatural power.
Kwa kibiashara. Mm.
Wewe Mkristo, Yesu mwenyewe unaungaunga, yani shetani mwenyewe hauna, yani waganga huna, Mungu huna, alafu unasema mimi nitapambana.
Unaungaunga. Mm. Mm. Unainvest kwenye promo.
Basi
Unainvest kwenye promo.
Lazima utaanguka, lazima utaanguka.
Mm.
Sasa hawa jamaa wale wa kwanza walivyomwambia turuhusu, akawaruhusu, lakini mmoja akasema tunahitaji ujamaa, tunahitaji divine power iwe pamoja na sisi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kitu cha kufanya tumwambie na Elisha aje.
Mm. Twende naye.
Elisha aje, twende naye, lolote linaweza likatokea. Na lolote likitokea, huyu jamaa akiwepo, ni Mungu yuko pamoja na sisi, atakava, litaisha.
Mm. Litaisha.
Jifikirie tu kawaida, watu wana madokta wao kikawaida tu. Madokta wako wengi, lakini kuna watu wana dokta wake special.
Mm.
ana wakili wake.
Ana wakili wake, umeona eh? Yaani ana watu ambao
Siku hizi tuna advance. Hadi bodaboda. Na bodaboda wangu.
ana bodaboda wake.
Eh.
Kwa kila mtu ana mtu maalum. Sasa kama unaweza kuwa na dokta, kama unaweza ukawa na lawyer, kama unaweza ukawa na bodaboda yako na taxi yako ambayo unaita, kwa nini pia kwenye upande wa kiroho usifanye hayo maamuzi?
Mm. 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 Yeah. Mm. Sema mm.
Kwa sababu mwisho wa siku hata huyo lawyer inategemea na divine power ulionayo ili aweze kushinda hiyo kesi.
Ah, kwa inawezekana maloya wako wengi.
Inawezekana shida maloya wako wengi.
Yeah.
Yaani na wakati mwingine huyo lawyer anaweza kana anashindwa kesi sio kwa sababu hana knowledge, yeye ni kwa sababu yako wewe.
Eh.
Lakini ungekuwa naye yule kuhani, huyu lawyer akigusa tu vitu
Eh. Eh.
Vitu vinaenda.
vinasogea. Yaani wakati mwingine hata huyo dokta ulionaye ungekuwa unampa mapumziko marefu kwa sababu usingekuwa unaugua sana kama ungekuwa na kuhani. Lakini sasa wewe umeamua kwenda kukata miti mwenyewe. Umeona eh? Tuendelee kidogo.
Hatari.
Ah, sawa sawa.
Biblia inasema
Unakuja kutangaza peke yako hapo. Oh.
Unakuta fari?
Kutangaza peke yako.
Eh.
Watu wanajiunganisha na mbingu.
Kuna watu wana.
Hata sasa inategemea na frame uliokuwa hapo. Frame ya kulia au frame ya kushoto.
sasa kitu ambacho tunatakiwa kukifahamu, wakati wameamua kujiongeza, wakati wameamua kujenga, ndipo hapo hapo shetani waga anaamua kuingia.
Yeah. Mm. Mm.
Siku zote shetani anakimbilia mafanikio ya mtu, wala huhitaji kumkaribisha. Shetani akiona unaanza kutake step forward, anakuwa interested na wewe.
Okay.
Ukiangalia Yesu tu baada ya kubatizwa,
Mm.
Mungu akamthibitisha mbele za watu, akaenda kufast, ndipo shetani alipotokea. Kabla hapo wala Miaka 30 hapa tumuone shetani akisema chochote. Lakini Yesu alipotake step tu ameenda kufunga ili aanze huduma. Jamaa akaja.
Huyu hapa.
Afa akaanza kumfanyia hizo temptation. Sasa siku zote unapokuwa umechukua hatua ya imani, pale ambapo ndo unaanza kufanikiwa, pale ambapo ndo unaanza kufikiria jambo, ndipo hapo hapo ambapo shetani waga anakuja. Na ndio maana kuna watu wengine waga hawaelewi. Wakati unaandika, unafikiria kuchukua mkopo, vitu vinaenda vizuri tu. Unatafuta vitu vya kuweka dhamana uchukue mkopo, vitu vinaenda vizuri tu, wala haina shida. Utasema ngoja labda watanyima mkopo. Wapi, mkopo unapewa. Sasa ukishapewa ule mkopo ukauingiza kwenye biashara, ndipo unapoona sasa, hey, huu mkopo silipi. Yaani unaona mkopo wako unavyozidi kushuka. Yaani ulikuwa umetegemea utapata faida utarudisha, lakini wapi? Alafu ngoma ile mkopo wote unaishi. Unaingizwa kwenye madeni. Kabla unawaza unafanya nini, wala shetani alikuwa tulia, ametulia. Lakini once akishaanza kuona hapa, na ni kibibilia kabisa, ukisoma kwa habari za wana wa Israeli, kilicholeta ugomvi na Farao ni kwa sababu walikuwa wanaongezeka. Biblia inasema alipokuja mfalme mpya asiyemjua Yusufu, alipokaa kwenye kile kiti akagundua kwamba wana wa Israeli wanaongezeka, wanazaliana. Na akaona wakiwa wanazaliana manake itakuwa ni hatari kwenye nchi yao, maana wageni watakuwa wengi kuliko wenyeji. Kwa kitu ambacho tunatakiwa kufanya, ngoja tuue wale watoto. Sababu ya ugomvi wao na Farao ilikuwa ni multiplication, ni kuongezeka. Kwa kama wana wa Israeli wangekuwa hawaongezeki, means kusingekuwa na ugomvi wote. Lakini walikuwa na uzao, walikuwa wanaongezeka. Na kama ambavyo wangekuwa wanazidi kuongezeka kwa Farao ingekuwa ni hatari. Na ni kawaida kabisa. Ukienda nchi za Scandinavia, changamoto walionayo sasa hivi, Wasomali wanakuwa wengi kuliko wazawa. Wa Sweden, wa Denmark, wa Finland wanazaa mtoto mmoja hadi watoto wawili tu. Na serikali imetenga fungu, kila mtoto ukizaa unapewa hela. Na wale watoto wanasomeshwa na kila kitu, ili nini? Waongezeke, wazaliane. Lakini pamoja na hizo promotion zote, bado ni mtoto mmoja au watoto wawili. Sasa Msomali kaingia kule, kajipiga, kapata uraia. Msomali kucheki zile opportunity, ananipigia watoto 11, watoto 12. Imefika sehemu zile nchi zimeanza kuwa na wasiwasi kwamba miaka 45 ijayo kuna uwezekano zile nchi wageni ambao ni Wasomali wakawa wengi kuliko wazao. Umeona eh?
Power of multiplication hiyo.
Power of multiplication. Sasa ndio kitu ambacho kilitokea pia kwa upande wa Farao, kwamba alivyoangalia ile situation akaona hawa Waisraeli hawa wanazaa, yani wanazaa kuliko sisi. Kwa akamwambia ngoja nitengeneze wakunga wawili. Hawa wakunga wawili kazi yao wao wanaua watoto wa kiume. Kwa nini wanaua mtoto wa kiume? Kwa sababu mtoto wa kiume akioa hata akimuoa Misri, kwa hiyo bora tu wazae watoto wa kike.
Ametengeneza uzao.
Kwa akizaa kiume ua, akizaa kike acha. Shida ilikuwa ni nini? Walichokuwa wanapambana nao, walikuwa wanapambana na lile ongezeko. Sasa tukirudi kwenye hii scenario, pia hawa wana wa manabii, hawa wana wa manabii walipoanza kufikiria kuongezeka, shetani alikuwa analiangalia, lakini he was very quiet, alikuwa hana shida. Wakati wanaondoka na Elisha alikuwa hawana shida. Na Biblia inasema wakaenda pembezoni mwa mto Yordan. Walipofika kwenye ule mto wa Yordan, Elisha amekaa pale, wakaanza kukata miti.
Shetani anaangalia.
Yupo tu ametulia. Sasa wakati wanakata miti, manake walikuwa kundi, wanatumia shoka moja. Wakati wanakata mti, yule jamaa wakati anakata ule mti, ghafla chuma cha shoka kikachomoka.
Kikatoka.
Na kilivyochomoka hakijaanguka chini, kikaingia kwenye mto. Shubwi ndani. Na unajua chuma kikianguka hawezi tena kazi.
Mtoni tena?
Ona kitu ambacho nilikuwa nashangaa. Ungechomoka mpini ukaanguka pale kuna miti wangechomeka.
Ungekata tena.
Kwa sababu pale kulikuwa kuna miti mingi.
Kuna miti mingi.
Kwa hiyo kama ungechomoka mpini tu wangetafuta mti wangechomeka tu pale, ngoma
Kazi
Kazi
ingeendelea.
ingeendelea.
Lakini chuma ndo kimechomoka.
hatari.
Umeona eh? Chuma ndo kimechomoka. Alafu chuma kilipochomoka, yule mjakazi akalia. Akasema, ai ai ai, nitafanyaje? Maana hichi chuma nimekiazima. Manake nini? Amechukua kama kwa mtu na anatakiwa kurejesha. Kwa sasa hivi tunaweza kusema hiyo ni loan.
Kwamba nimechukua hiyo loan, nifanyie biashara alafu nirejeshe.
Nimechukua loan nifanyie biashara nirejeshe.
Sasa yule jamaa akalia akasema, mama yangu nitafanya nini mimi? Maana huku ambako nimechukua ninawajua, nisiporudisha na hii nyumba nishaweka dhamana.
Rehani.
Dhamana.
Kwa hiyo maana yake kipindi hicho labda alikuwa anajiona kabisa yani kwamba kuna vitu ambavyo havitaenda sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu ambavyo amechukua na anatakiwa kurudisha. Chuma kikadumbukia ndani ya maji, shughuli zote zikasimama.
Shughuli za ujenzi.
Shughuli zote za ujenzi, project ikastop. Ona, wakati wanatoka kule hakukuwa na shida. Wakati wamefika kwenye eneo la tukio hakuna shida.
Tukio hakuna shida, wameanza operation.
Wameanza operation tu, chuma kinachomoka. Naona kinachochomoka ni chuma, kitu ambacho you can't replace kwa wakati huo, kwamba lazima shughuli isimame. Jamaa alivyokuwa analia sana, Elisha alikuwa pembeni, akamsikia, akamuuliza, bwana vipi? Akamwambia, nilikuwa nimeazima. Na unajua nilivyokuwa nafikiria, akajua huyu jamaa inaelekea aliyemwazima alikuwa mtata.
Ndio hiyo nilikuwa nafikiria hapa. Nilikuwa nacheka sasa, ingekuwa mtu mmoja unaweza kumweka sawa? Hamna kilio.
Nyo Pastor tatu naendelea kuzungumza ile. Ndio kusema mto Jordan. Yaani ile picha ya Jordan, kwa sababu nimefika Jordan, kwa hiyo ile picha nzima inanijia, naona ile miti yani.
Sasa unajua kuna picha nzuri, wewe azima gari kwa mtu sasa. Kuna gari ukiazima unakuwa na amani sana.
Kama ji nitamsomesha.
Hata lichubuke nini utamrudishia tu. Lakini kuna gari ukichukua la mtu, yani ukichukua la mtu, yani unaendesha yani kwa uangalifu, kwa sababu unajua hapa mchuruza mmoja tu.
Aje.
Ni utata, ni utata. Siku ya kurudisha ni shughuli. Sasa inaelekea pia huyu ambapo alikuwa amechukua chuma, anamjua huyu mtu kwamba huyu, maana kwa mtu mzima kulia sio jambo dogo.
Kweli.
Unajua kuona kuna watu unapoteza kitu chake anakuambia nataka hichi hichi, unaambia nitakununulia.
Na no, nataka kama
Nataka hichi hichi. Sasa unataka picha hicho wakati hicho kimepotea.
Hao ndo watata.
Basi jamaa akaanza kulia. Elisha akaja. Elisha akaja akamuuliza vipi? Akamwelezea kitu ambacho anakipenda. Elisha akamuuliza kimeangukia wapi? Kimeangukia wapi? Hicho chuma kimeangukia wapi?
Wapi?
Kazi yako wewe ni kunionyesha chuma kilipoangukia.
Angukia.
Sasa full stop.
Full stop.
Yaani ukishanionyesha tu chuma kilipoangukia, mimi na yangu ya kufanya. Lakini pia sasa hali cha kujiuliza, ule ni mto. Chuma kikianguka hakiwezi kukaa hapo hapo. Chuma kikianguka lazima kitasukumwa na
na maji.
Maji.
maji. Ni mto. Na mto Jordan ni mto mkubwa, Jimmy umeuona. Kwa hiyo chuma kikianguka hapa, hata kama kimeanguka hapa, hakitakuwepo hapa.
Ule mto ni mkubwa sana.
Kinaweza kaanguka hapa lakini kikawepo huku. Lakini Elisha alipokuja akaja na swali moja, akamuuliza kimeangukia wapi?
Kia wapi?
Sio kimeenda wapi. Kilipopelekwa sitaki kujua, ila ninachotaka ujue, uniambie ni kwamba hicho chuma kimeangukia wapi.
Mimi sijui. Angukia wapi?
Manake ni nini? Manake pamoja na kwamba una struggle kwenye maisha, lakini kuna eneo maalum ambalo ndilo unalotakiwa kulijua kwamba kwenye hili ndipo shetani anapoamua kunipigia. Unajua, pamoja na kwamba una maisha magumu, inawezekana maisha yako magumu sio kwamba upati pesa, ila ni kwa sababu ya ugonjwa.
Kweli.
Kila ukipata pesa unaugua. Elisha anapomuuliza kimeangukia wapi, manake hebu tueleze, sawa huna pesa, lakini tatizo liko wapi? Yaani hela zikija zinatokea wapi? Maana kuna watu wana hela, lakini kuna hela hazikai. Kila akipata hela akifikiria kufanya jambo ndo msiba wa ndugu. Yaani anajikusanya, anasema sasa naenda kununua kiwanja. Kafiwa na mjomba, kafiwa na shangazi. Alafu kuna ile misiba ambayo huwezi kuescape. Unakuta unatoka. Elisha akamuuliza hicho chuma kimeangukia wapi?
Angukia wapi?
Mpenzi mtazamaji ambapo unaniangalia, nataka uji-evaluate. Chuma chako kimeangukia wapi? Maana uko kwenye eneo ambalo unaenda kufanikiwa kabisa, alafu ghafla vitu vinatokea.
Vitu vinatokea.
Alafu vitu vitokea vinakurudisha nyuma kabisa. Chuma chako kimeangukia wapi?
Kimeangukia wapi?
Sasa wengine ni ndoa, ndio vyuma vyao.
Haya hapo Na wanakaa wanaangalia CCTV.
Hapo sasa. Mm.
Unapoza chuma chako kimeangukia wapi, anamtazama.
Hapa naona kama ni mke na mume wanaangaliana sasa hivi. Sasa sijui hawajijui sasa. Wote wamedondosha vyuma. Wanaangalia namna hii.
Chuma chako kimeangukia wapi? Ndoa yako inayumba, chuma kimeangukia ni kwenye eneo la uaminifu, au ulikuwa na dharau sana, au kuweza kumpa muda mpenzi wako ambao unampenda. Chuma chako kimeangukia wapi? Hahitaji Elisha kujua kwamba baada ya kuanguka unafikiriwa kuandikiwa divorce. No, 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 no. Hiyo none of your business. Kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufahamu, jua chanzo cha hilo tatizo ni nini, wapi ambapo shetani anapiga, wapi ambapo kwenye tatizo. Ukishajua hilo eneo, basi Elisha anakuja sasa. Akamuuliza, chuma chako kimeangukia wapi?
Wapi?
Alipomuuliza chuma chako kimeangukia wapi, akamwonyesha. Ona kitu ambacho Elisha alifanya.
Mm.
Elisha akaenda akakata kijiti.
Mhm.
Akakata kijiti kingine kabisa. Kumbuka kulikuwa kuna mipini, kuna miti mingine ile pale, lakini akaenda akachukua akakata kijiti.
Mhm. Mhm.
Alipokata kijiti akaenda kutupa pale ambapo alionyeshwa chuma kilipoangukia.
Mhm. Mhm. Angukia.
Manake ni nini? Manake nguvu ya Mungu huwa inaenda kwenye source ya tatizo, pale ambapo ndi penye chanzo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu yamkini wewe vitu unaona maisha yako magumu, lakini kumbe unachokifikiria ni tatizo, sio. Unafikiri labda wenzako wanakuzunguka kwenye kampuni, unafikiri labda kuna watu wananiloga, lakini kumbe wala. Unachotakiwa kufahamu kwanza, jua sehemu, location, kwa sababu ukishajua hiyo location ni rahisi God to intervene, ni rahisi Mungu kuingilia kati. Biblia inasema Elisha akaenda akachukua fimbo. Alipochukua fimbo akaenda akatupa kwenye lile eneo ambalo kile chuma kilikuwa kimeanguka.
Mhm.
Na alipotupa lile eneo ambalo chuma kimeanguka, kilichotokea ghafla akaona kile chuma kinaelea.
Mhm.
Sasa wewe jiulize, ni chuma, how could that be possible? Chuma kielee kwenye maji? Lakini kumbuka tumesema ule ni mto ulikuwa unapeleka.
Mhm.
Maanake alipotupa kile kijiti, kile kijiti kilienda kuvuta kile chuma kokote kilipo, kikakirudisha mpaka kwenye lile eneo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hakikuacha pale chini, kile chuma kikapandishwa tena juu.
Kikapandishwa juu.
Maanake ni divine restoration, kwamba pamoja na kwamba umepita sehemu na umeharibikiwa sana sana sana, shetani kakupiga, yani umechakaa isivyokuwa kawaida, to the extent kwamba unajiona hauwezi tena.
Mm. Tena.
Mungu bado ana uwezo wa kufanya restoration.
Mm. Mm.
Mungu ana uwezo wa kukurejesha pale ambapo ulipokuwa.
Mm.
Na Mungu anafanya lile ambalo kwa mwanadamu limefika sehemu linaonekanika haliwezekani.
Mhm. Mhm.
Kuna watu nilikuwa naongea nao, mtu ana madeni mpaka akikusimulia wewe unayesimuliwa ndo unaogopa na unajiuliza anawezaje kusurvive na anaishije.
Mm. Unaogopa. Na anaishije?
Sasa kazi ya Mungu ni kuhakikisha ana intervene kesi za namna hiyo.
Mm.
Sehemu gani kwenye uchumi umefika na unajiona hauwezi kuchomoka tena?
Mm. Tena.
Cha msingi ambacho unatakiwa kufahamu, mtafute Elisha wako. Mtafute Elisha wako.
Mhm.
Maana Elisha akija ana fimbo, ana kijiti, na akikitupa kwenye hayo maji lazima chuma kitaelea.
Mhm. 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 Mm. Mm. Kita lazima.
Lazima chuma kitaelea. Sasa jiangalie kwenye maisha yako, utagundua una chuma, kila mtu ana chuma cha aina yake na kila mtu kapoteza kwa namna yake.
Mm.
Lakini assurance ambayo tunayo ni restoration. Popote ambapo unanitazama mpenzi mtazamaji, usikate tamaa. Ndo kwanza leo tumeanza kuweka msingi wa hii series ambayo tunapozidi kwenda Mungu atazidi kuzungumza na wewe, na kile kitu ambacho umekipoteza nina uhakika kwa 100%.
Yes. Mm. Mm.
Kipindi hicho alikuwepo Elisha, kipindi hichi tupo sisi watumishi wa Mungu.
Ndio. Yes.
Tupo hapa tunaleta neno la Mungu kwako, na ukiona neno la Mungu linakuja la namna hii, jua kabisa kwamba Mungu ana haja na wewe, jua kabisa Mungu ana haja ya kurejesha kile kitu ambacho ulikuwa umekipoteza.
Asante sana Sanibela, lakini bado naona mimi kwangu nina deni kwako. Natamani unitengenezee package za dakika 5 kwa ajili ya Chomoza YouTube.
Okay.
Naziomba. Kuna wadau hapa, wakati ulivyokuwa unafundisha hapa, kuna mtu akasema, au nimsome tu hapa alichosema kwa haraka haraka tu. Anaitwa, okay, ni mtangazaji wa Channel 10, anaitwa Clement Clara. Anasema bora utengeneze package za dakika 5 5. Kuna watu ambao wanatamani asubuhi wanapofika ofisini, kitu cha kwanza anaangalia duniani kuna nini kimetokea, magazeti sio nini. Anasema anatamani iwe zaidi hapo ili watu waweze kujifunza kitu kama hicho. Kwa ni maoni yake.
Okay.
Ni maoni yake.
No.
Lakini mimi nataka nimuulize tu Clara, chuma chako. Chuma chako kimedondoka wapi? Hilo ndio ujumbe nao mwachia. Samuel Sasali.
Wakati Pastor Sanibela alikuwa anafundisha hapa, nikawa napata maswali ya kwangu. Kwanza, what if unahitaji watu ambao lazima wakumbuke kwenye safari kukustua kwamba lazima tuende na nabii? Yaani lazima wewe mtu sema mwanangu, mwana jamaa asingesema, nikapata wazo hivi chuma kilipozama pale na hakuna nabii kule walienda naye, msala wako ungekuwaje? That's number one. Lakini number two, alipokuwa anaongelea kuhusu kijiti na kile chuma, ikarudisha form 1. Ikabidi nikasome law of flotation. Alafu nikasome na Archimedes principles. Kwamba law of flotation states that the weight of floating object is equal to the weight of the fluid displaced. Hiyo ndio law of flotation. Na Archimedes principle yenyewe ilikuwa inaeleza when the body is partially or totally immersed in a fluid, his weight is equal hivyo, ameeleza namna hiyo hapo. Maana yake ni kwamba uzito wa kile kijiti ulipozamishwa ili iweze kuelea, uzito wa kile kijiti unafanana na ile nani?
Chuma.
Unafanana na ile chuma.
Chuma. Hatari.
Hatari sana.
Kijiti na chuma is not linking.
Haviingiliani.
Mambo ya Mungu bwana ajabu sana.
Mtumishi wa Mungu Sanibela, kama waweza unatamani kuwasiliana naye, kuna namba ambayo itapita hapo kwenye hizo ni official account zake ambazo unaweza uka subscribe kwenye YouTube hiyo hapo ambayo unaiona ni The Reality of Christ Ministry, Instagram, Twitter pamoja na Facebook zinapatikana hivyo hivyo. Lakini natamani kuwa kuna namba na Josea nifanyie hisani hapo namba ili iwe rahisi. Na bado naamini ile siku ya Alhamisi ya watu kukuona ipo pale pale.
Yes.
Haijabadilika.
Nataka lakini tusogeze kidogo series, watu waelewe kwanza kabla ya kuja.
Kabla ya kuja.
Kwa hiyo tutaisogeza kidogo series, alafu tutatangaza siku maalum ambayo watu watakuja wataweza kupata maombi kwenye hayo maeneo.
Okay. Okay. Okay, sawa. Basi nakushukuru sana kwa kutazama Chomoza. Narudi hapa na Guardian Angel ambaye yuko na Paul Clement. Kwa mara ya kwanza utakwenda kuona video yao hapa ambao wamekuja kuintroduce. Mungu akubariki sana kwa kutazama Chomoza ya Clouds TV. Tunakupenda. Bado tupo.